Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Na leo nataka nende nikasome katika kitabu cha Isaya sura ya 7 mstari wa 7, alafu nitaenda kusoma Isaya sura ya 8 mstari wa 10, alafu nitamaliza na Isaya sura ya 40 mstari wa 8. Nianze kwenye Isaya sura ya 7 mstari wa 7. Maandiko yanasema hivi: Bwana Mungu asema hivi, neno hili halitasimama wala halitakuwa. Halafu Isaya ile sura ya 8 mstari wa 10, maandiko anasema fanyeni shauri pamoja nalo litabatilika. Semeni neno lakini halitasimama, kwa maana Mungu yu pamoja nasi. Halafu Isaya sura ya 40 mstari wa 8, maandiko yanasema hivi: majani yakauka, ua la nyauka, bali neno la Mungu wetu litasimama milele. Sasa nataka twende tukapitie haraka haraka hizi sura tatu tulizozisoma katika kitabu cha Isaya, alafu tuingie kwenye maombi katika ibada yetu ya leo, kujikabidhi siku nzima kwa Bwana. Tunaona hapa kulikuwa kuna maneno ambayo na uharibifu ambao umepangwa kwa ajili ya Yuda. Lakini Bwana Mungu akasema hivi, katika uharibifu ule walioupanga, kwa maneno yale waliyopanga, anasema neno hilo halitasimama wala halitakuwa. Uharibifu wote wa kuiangamiza Yuda, akasema hivi, hilo neno mlilolipanga kwa ajili ya kuangamiza watu wangu halitasimama wala halitakuwa. Ni kauli ya Mungu mwenyewe, amesimama na kusema hivi, hiyo kitu ambayo uharibifu ambao umepangwa hautasimama. Lakini pia anasema tena ya kwamba fanyeni shauri pamoja nalo litabatilika, kwamba halitathibitika. Kubatilika ni kinyume ya kuthibitika. Anasema fanyeni mashauri yote lakini yatabatilika. Anasema semeni neno lakini halitasimama. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi. Na mimi nakuhakikishia siku ya leo ya kwamba shauri la adui halitasimama siku ya leo. Mipango ya adui haitafanikiwa. Yote yaliyopangwa kinyume na wewe yatabatilishwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kitendo cha wewe kufungua ibada hii, unajua unachokifanya, kwamba nafungua ibada hii, ibada itaongea neno la Kristo, hii neno la Kristo ni uponyaji wangu. Tayari wewe ni mtu wa Mungu. Tayari wewe ni mtu wa Mungu, kwa sababu tayari umemtegemea Bwana, kwa sababu unajua, iwe tu labda umekutana na huu ujumbe tu, umesikia tu, wala hukuwa na time nao, lakini imradi umekubali kuusikiliza ujumbe huu, Bwana Mungu atakuwa pamoja nawe. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ni mtu wa Bwana. Maandiko yanasema hivi katika ile Isaya 40, nimalize kwa kusema kwamba maandiko yanasema maneno, majani yakauka na ua la nyauka, lakini neno la Mungu wetu litasimama milele. Hilo neno Bwana ameliachilia ndani yangu asubuhi ya leo. Nilitamke neno litakaloenda kusimama kwako. Mimi sijajua ninaongea na mtu mmoja mahali hapa, sijajua Roho wa Bwana kuna kitu anataka kukusema na mtu mmoja mahali hapa. Yamkini kuna mambo unayapitia, kuna mashauri ya adui yanaendelea ndani yako, na kuhakikishia hayo mashauri hayatafanikiwa. Yamkini kuna hofu imekushikilia, unaona kama mwisho wako umekaribia, umeona kama aibu yako iko mbele yako, unaona kama fedheha inakujilia, na kuhakikishia hiyo fedheha haitasimama. Mimi sijajua kuna namna gani, kuna mazingira gani unayoyapitia yanayokatisha tamaa, hakika hayatasimama. Sikia neno la kinabii kutoka kwa mtumishi wa Bwana. Sikia neno hili, kama Bwana alivyosema na nabii Isaya, ndivyo Bwana anavyosema na mimi siku ya leo, ya kwamba nikuambia kwamba kilichosemwa na nabii Isaya juu ya Yuda kiko kwako leo. Maneno yote yatapita, neno la Bwana litasimama. Vitu vyote vilivyopangwa kinyume na wewe vitapita, mpango wa Bwana utasimama. Majaribu yote yatapita kwa majina yake, lakini kusudi la Mungu litasimama. Uharibifu wote ambao unaona kama umevamia maisha yako utapita, lakini ahadi za Bwana zitasimama. Kila kitu Mungu alichokisema, Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Kila kitu alichokisema kinaenda kusimama. Adui asije akakudanganya akakwambia umekwisha, na kuambia haujaisha na utadumu. Na ninakwambia hautakufa bali utaishi. Utayasimulia matendo makuu ya Mungu aliye hai.
Kwa maana kilichokuharibu na kukuangamiza kimekwisha kuangamia na kitaangamia leo. Kilichokukatisha tamaa kinaenda kuondoka, kwa sababu vyote vitapita, lakini hili neno la Bwana lililokuja asubuhi ya leo kwako ndilo litakalosimama. Nataka niombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninalibariki na kuliinua jina lako sana, Mungu aliye hai. Asante kwa maana mambo yote yatapita, lakini neno lako litasimama. Mungu aliye hai, asante kwa maana yote yaliyonenwa na adui hayatasimama wala hayatakuwa. Umesema kwa neno lako, umesema kwa kinywa chako kupitia kinywa cha nabii Isaya ya kwamba yote hayatasimama, bali la kwako litasimama. Majani yatanyauka, ua litanyauka, bali neno lako Mungu wetu litasimama. Ninasimamisha ushindi ndani ya maisha haya. Kwa maana umesema yeye aliye dhaifu na aseme mimi ni shujaa. Leo hii natamka ushujaa katikati ya mtoto wako ambaye anaona udhaifu. Ninatamka uzima katikati ya ugonjwa. Ninatamka amani katikati ya kukosa amani. Natamka ushindi mahali ambapo panaonekana hapana ushindi. Natamka neema mahali pasipoonekana kuwa na tumaini. Ninatamka ushindi ndani ya maisha ya mtoto wako huyu kwa jina la Yesu. Mengine yote yakae kimya, mengine yote yasambaratike, bali uaminifu wako Bwana usimame leo, na ushindi wako Bwana ndani ya maisha ya mtoto wako huyu udhihirike leo sawa na neno lako katika jina la Yesu. Ninaenda kinyume na nguvu za giza, ninaenda kinyume na ubatilifu wa uharibifu wa nguvu za giza dhidi ya maisha yako. Ninayafunga yote ya adui, ninayafungulia ya Mungu aliye hai, yote yakathibitike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Na unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza ukawasiliana na mimi, ama kama unataka kuachilia sadaka yako kwa ajili ya kuzuia maneno yote uharibifu dhidi yako, plani zote za uharibifu zisisimame, basi unaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba yetu ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0. Lakini namba zangu za mawasiliano, lakini pia kama unataka kuachilia sadaka pia unaweza ukaachilia kwa namba hizo ya 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki, uwe na siku njema. Yote yatapita, neno la Bwana litasimama. Utaishi, hautakufa. Ugonjwa uliotamkiwa ya kwamba utakumaliza na kuhakikishia utayeyuka kama barafu. Ninakuhakikishia maneno haya yanaenda kusimama na maneno ya uharibifu yanaenda kukaa kimya. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.